Kwa sababu mitihani iko, kuna mitihani ambao ni maradhi na kuna mitihani ambayo inatokana pia na sihiri, uchawi, vitu mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu amempa nyota yake. Asema nyota, yaani kuna mambo Mwenyezi Mungu amekukadiria mwanadamu, Sheikh Ali.
Naam.
Haya mambo toka mtu anapozaliwa,
Ndio.
labda wewe Sheikh Ali unaweza kuwa umekadiriwa kuwa uje kuwa waziri, hayo makadiri ya Mungu.
Naam.
Lakini kuna kiumbe kinaitwa shetani, chenyewe kawaida yake ni kujaribu yale Mungu mazuri aliyotaka kumkuta mwanadamu yasikufike. Shetani atapambana na hali hiyo.
Oh.
Wewe labda ulikuwa leo uwe waziri, lakini shetani anapambana mpaka anakutoa katika ile sehemu yako uende ukauza nyanya. Na hili sizungumzi mimi, angalia Nabii Allah Yusuf.
Ndio.
Nabii Allah Yusuf aliota ndoto akamwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsu wal qamaru raaituhum li sajidin.
Naam.
Baba, nimeota nyota na mwezi vinanisujudia. Mzee wake kwa sababu naye alikuwa mtume, akajua hii ni ishara ya mwanangu kuwa mfalme ama ishara ya mwanangu kuwa mtume. Akamwambia, ya bunayya la taksusur ruyaka ala ikhwatuka.
Naam.
E mwanangu, jambo lako usiwaambie ndugu zako.
Ndio.
Kwanza tunafundishwa kitu gani hapa? Tunafundishwa kwamba unapokuwa una taarifa nzuri jaribu kuwa nayo. Watu wengi leo tunaharibikiwa kwa sababu ya kusema mazuri yetu. Nakaribia kupata kazi, ukatoka ukatangaza, kumbe kuna mtu unayemwambia ana husda na wewe. Si kila mtu anapenda ufanikiwe.
Sawa sawa.
Kuna msaada anataka nipate. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu lesson ya kwanza anatufundisha kwamba unapokuwa na jambo jaribu kukaa nalo Siri.
siri.
Halafu kingine anamwambia siwaogope ndugu zako. Inna shaitana lilinsana aduwwun mubin. Shetani ni adui kwa wanadamu.
Naam.
Bimaana shetani ndo katika pointi yetu anaweza kafanya usifikie yale malengo ambayo unayo, ambayo Mungu ametaka yakufikie.
Ndio.
Shetani huwa anapambana.
Sawa sawa.
Na kweli Yusuf akaona hawa si ndugu zangu tu.
Ndio.
Ndugu zake wakaingia mpaka ikafikia pahala, ni story ndefu, wakataka kumuua.
Ndio.
Ukutulu Yusufan au turakuhu ardha, tumuue huyu Yusuf ama tumtupe kisimani. Mmoja wao kwa sababu ile damu ya undugu akasema tusimuue, waulquhu fi ghayabati aljubbi, tumtupe kwenye kisima. Lakini bimaana haya yote Yusufu Mwenyezi Mungu akamrudisha akaja kuwa mtume na mfalme, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wewe akikukuta haya unafanya vipi? Inatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu katika maisha yetu.